Na changamoto za wenzetu wafugaji kuingilia kwenye mashamba ambao wanalima.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amewataka wananchi kushirikiana na viongozi wa serikali kuweka mazingira rafiki pamoja na ulinzi kwa wawekezaji.
Lengo ni kwamba muwe na mahusiano mema kati ya nyie wananchi wana kijiji na hawa wawekezaji. Mahusiano mema ndiyo njia pekee itakayoweza kulinda uwekezaji huu.
Waziri Profesa Kitila Mkumbo ameyasema hayo mara baada ya kufanya ziara kutembelea kwenye shamba la kampuni ya Santrago inayojihusisha na mazao mchanganyiko pamoja na shamba la kampuni ya Eagle Agrotech inayojihusisha na kilimo cha miwa yaliyopo halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Amesema kumekuwa na baadhi ya wafugaji kuingiza mifugo katika mashamba hayo ya wawekezaji kisha kuwatishia usalama wao.
Kama yule ndugu yangu amelima pale mahindi yake, alilima mtama, siku zote mlikuwa mlimi, amelima, wanaenda wapeleka mifugo wanaingiza mle ndani. Sasa hayo mambo ndio yanafanya wawekezaji wakimbie. Kama mnakubali kwamba uwekezaji huu ni muhimu, una thamani kwenu. Wangapi wanasema uwekezaji una thamani kwenu? Hiyo ni mkono hapo. Una thamani hauna? Unataka mutaki? Tunahitaji. Kama mnahitaki tuwaombe. Unajua mlinzi wa kwanza wa uhakika wala sio hawa bwana. Hawa wapo wachache sana. Mlinzi wa kwanza ni nani? Nyie wananchi. Serikali haina uwezo wa kuleta polisi wa kuweza kulinda ile eneo masaa 24 likawa salama. Ukimpa nafasi akaongea fanda pale atakwambia bila ushirikiano wa wananchi ulinzi hauwezekani. Hiyo habari ni kweli sio kweli afande? Kabisa. Kwa hiyo tunao askari wetu hapa, Mheshimiwa DC yupo, mkuu wa mkoa yupo, lakini hatimaye ni nyie wenyewe mweze kulinda na kulindana. Na serikali imeacha maeneo mengi sana. Tuombe wenzetu watumie maeneo mengine, na tumeongea na nani hapa tena huyu Atiseza, waone katika zile hekta ambazo zipo, waone uwezekano wa kutenga mahekta mengine kwa ajili ya wafugaji na wakulima wetu wadogo wadogo. Kwa ni uwekezaji mkubwa, uwekezaji wa maana, utaajiri watu wengi, lakini muhimu zaidi utachangia sana kwenye kukuza uchumi wa nchi yetu na kukuza sekta ya viwanda hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba tunapata malighafi za kutosha. Hapa tulipo tumemkaribisha yule mwekezaji wa pale, asili yake ni Brazil na China, ile Longfin. Hapa tulipo tunaye mwekezaji ndugu yetu huyu Vija Ndongani, ndo mwakilishi wa hii inaitwa Agrotech Tanzania Limited, ni kampuni hii kubwa, na huyu mwekezaji wameshirikiana UAE, ule falme za Kiarabu na India, ndio wamekaa pamoja. Kwa unaweza ukaona kutokana na ukubwa wa uwekezaji mpaka ni mataifa yanakaa pamoja, na yeye anakwenda kulima hekta 10,000. Na analima nini hapa? Atalima miwa. Na nyinyi mtafaidika vipi? Bila shaka mtapata kazi, lakini wakulima huko baadaye mtauza miwa hapa kama wanavyofanya Kilombero. Nyinyi wazoefu vizuri Kilombero na Mtibwa, kwa sababu hapo watafungua kiwanda kikubwa cha kuzalisha sukari. Kwa wanapofungua kiwanda cha kuzalisha sukari, nusu tu kwa taratibu watu tumejiwekea hapa Tanzania. Tumesema mwekezaji alishe shamba lake la miwa takriban asilimia 40, asilimia 50. Inayobaki asilimia 50 lazima awape wakulima wetu walime, wauze kwenye kiwanda. Inamaanisha kwamba wakulima wadogo wadogo sasa watalima na mtauza, mtapata fedha. Hiyo akili sio akili? Simpige makofi sasa kama akili. Kwa hilo ni eneo muhimu sana ndugu wananchi. Kwa hapa tunazungumzia shamba la miwa na mtafaidika kwa njia mbili. Kwanza mnapata mwekezaji hapa atakuwepo. Tayari ni maendeleo, tayari unaona majenzi yanaendelea hapa. Mtalima shamba, lakini na nyie mtalima, mtauza, mtawauzia. Lakini la pili, kutakuwa na kiwanda. Sasa watakuja kuweka kiwanda hapa, watakaofanya kazi ni kina nani hapa? Si vijana wetu nyinyi mtafanya kazi kwenye kiwanda. Lakini uwepo wa kiwanda tunabadilisha mandhari yote katika eneo hili. Kwa hiyo ndugu yangu Mkulazi na Matuli, hapa haitakuwa kijiji tena.
Miaka ijayo tutakuwa tunazungumzia twendeni kwenye mji wa Mkulazi. Lakini jambo la tatu ambalo wamelifanya la maana, hawa wamejenga mabarabara ambayo sio kazi yao. Kimsingi barabara sisi tujenge serikali, lakini wafahamu baadhi ya serikali nchi kubwa hii wameona tutachelewa, wameamua kujenga barabara wenyewe. Wapigeni makofi tena. Lakini wamevuta na umeme. Kwa wameweka barabara, wamevuta na umeme. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo wamelifanya. Kwa hiyo wanachangia kikubwa sana. Lakini tunazungumzia uzalishaji wa sukari. Lengo la serikali tufike mahala tujitosheleze kwenye mahitaji ya msingi, na tumechagua angalau mazao matatu muhimu sana. Kwanza, tujitosheleze kwa sukari. Nchi yetu hii inahitaji sukari kwa mwaka takriban tani 700,000. Na kwa kweli ifika mwezi wa 6 mwaka huu tutakuwa tumejitosheleza mahitaji ya sukari kwa 100% na hatuhitaji tena kuagiza sukari kutoka nje.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Mussa Kilakala amesema tayari wameanza michakato mbalimbali ikiwemo kufanya mikutano kwenye vijiji ili wananchi hao wawe mstari wa mbele kuhakikisha wawekezaji hao wanalindwa ili kutimiza azma yao.
Lakini tuna changamoto kubwa Morogoro ya wavamizi ambao wanatoka maeneo mbalimbali, wakiona ardhi kama hii imekaa yenye rutuba ina majani, mtu analeta tu ng'ombe wake. Lakini hili jambo tunalimudu na halijatushinda. Baada ya kikao chako na baada ya maelekezo yako, sisi mkoa na wilaya kwa kushirikiana na TISEZA tutafanya kazi kubwa kuhakikisha tunazungumza na jamii yetu, na ndio maana viongozi wa vijiji wapo, na tutazungumza na hao wavamizi na sheria kali za hatua kali za kisheria kuchukuliwa ili kuhakikisha tunawalinda wawekezaji hawa.
Mradi huu na matokeo haya tunayoyaona ni matokeo ya kazi yako. Mwaka 2024 mwezi wa 5 tuliridhia tukasaini mikataba na wawekezaji hawa, na uwekezaji huu mkubwa unaotokea hapa, ningependa kukuomba ujisikie fahari na matokeo ambayo tunayaona hapa na kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekupa kwenye masuala mazima ya uwekezaji, na matokeo ya imani hiyo ndio kazi hii tunayoiona hapa. Kwa hiyo Watanzania, katika kipindi hiki cha mfungo, tutakapokuwa tunaona sukari yetu haijapanda bei na tunakula futari kwa amani, ni kwa sababu ya jitihada na uwekezaji kama huu ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, ameuvutia, lakini pia kwa kazi yako wewe ya kuruhusu, kuwezesha na kuwasaidia uwekezaji kama huu kufanyika. Na kwa niaba ya mamlaka yetu ya uwekezaji tukushukuru sana wewe na katibu mkuu kwa kazi njema mnayotusaidia na kwa kukubali kuja kuwatembelea wawekezaji na kuona kinachofanyika